Tupo na Abdi Banda, mchezaji mwandamizi kwenye mpira wa Tanzania, na yeye yupo kwenye hili tamasha. Kwanza bwana, mambo vipi mzee mwenzangu?
Bwana, mambo poa tu.
Bwana, naona upo kwenye tukio kubwa kabisa la tamasha la Samakiba ambako leo hii katika uwanja wa Samora pale hapa hapa mkoani Iringa itakuwa inapigwa mechi kubwa. Wewe uko upande gani?
Mimi watu wananijua kabisa. Yaani mimi hata ni bila kusema watajua kabisa mimi itakuwa ni timu Kiba. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Mimi siwezi kuwaambia watu.
Sasa leo tamasha muda mfupi kutoka kwenye mchezo. Nataka uniambie katika michezo mitatu iliyopita timu Samatta imeshinda mara mbili, timu Alikiba imefungwa mara moja, imeshinda mara moja. Huu ni mwaka wa 4. Vipi mnakwenda kuweka level ya matokeo?
Yaani napenda tu kuambia Tanzania kwa sababu hii mechi ya leo ndio itafanya ugumu wa mechi inayokuja, kwa sababu leo tunaenda kuweka level, kwa hiyo inakuwa ni 2-2. Wametufunga mechi mbili na leo sisi tunafunga mechi ya pili. Kwa hiyo hii ya leo inakuwa ni mechi kwa ya historia na ni mechi nzuri kwa Wanairinga, kwa sababu sio tu kwamba labda ni mechi ya Samatta na Ali, ila hii ni mechi ya wachezaji wote au wachezaji ambao wenyewe wameshawazoea wa Tanzania. Na nafikiri hata kwa upande wa timu pinzani kuna baadhi nasikia wachezaji wa nje ya nchi. Kwa hiyo Wanairinga leo watafurahi, wataona kitu tofauti kabisa.
Moja kwa moja nataka tuone tukio ni kubwa sana na linasaidia jamii. Namna ambavyo Tanzania nyinyi wenye majina makubwa kina Abdi Banda mpo, kwa nini tusione matukio mengi yanayofanana na mtindo huu kwa ajili ya kurudisha kitu kwa jamii? Wewe una wazo hili la kuwa na tukio kama hili?
Hapana, unajua mimi mwenyewe naweza nikafanya nina wazo kama ile hapa la kuanzisha mashindano au kuanzisha kitu tofauti au kitu kama hichi kwa baadhi ya mikoa mingine, lakini unajua kuna muda tunaangalia kwamba kitu kaanzisha Ali, kitu kaanzisha Samatta, lakini ili kuleta nguvu ya hili jambo, kwa nini tusiungane pamoja tukalifanya kitaifa, au tukaungana tukaweka nguvu zetu ambazo mimi kama ningefanya hivi kwa labda kwa mikoa mingine, kwa nini tusifanye kitu hichi kwa wakati mmoja, alafu tukapanga programu ya kusema kwamba kwa huu mwaka huu wamepata bahati wana Iringa, basi mwakani inaweza kawa ni Mbeya au inaweza kawa ni Mwanza, kwa sababu tulichoona sisi hapa ni kuweka nguvu pamoja. Na ndio maana utakuta katika hizo timu utakuta kuna mashabiki wa Samatta na marafiki zake, na kwa Ali kuna Ali na marafiki zake. Kwa maana yake tumeweka nguvu pamoja tufanye jambo liwe kubwa kabisa. Lakini tungesema tunalifanya mimi nafanya mwingine anafanya, na hisi lisingekuwa kubwa kama hivi ambavyo tumeungana kwa pamoja.
Hii ni sikukuu kwa Watanzania ambayo inajumuisha kiwanda cha mchezo wa mpira na kiwanda cha burudani ama cha muziki Bongo Flava, lakini pia wapo watu maarufu kama watu wa Bongo Movie na wengineo. Nimezungumza na Mbwana Samatta, tumezungumza pia na Alikiba. Wameonekana kuwa wako na hamasa kubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu. Na nimemsikia kabisa Samatta akisema, Alikiba akisema kwamba Samatta amemkimbia na Samatta ameenda kwa babu lakini atampiga hivyo hivyo. Unataka uniambie ushindani kwa hizi timu mbili nyinyi wenyewe mnauonaje?
Unajua hii mechi ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria. Ni mechi ngumu lakini ambayo haina pressure. Lakini si kwa upande kama timu Kiba, hii mechi kwetu ni kubwa sana kushinda hata mechi nyingine zote, kwa sababu sisi tumepanga kuja kuwafunga. Na Samatta kaleta mechi huku kwa sababu alishajua kuna sehemu gani kawai, kwa sababu toka ameingia siku mbili, Samatta alikuja siku mbili kabla, ila Samatta alienda alijificha kijijini huko, amekuja jana muda wa mazoezi. Na hata program za mazoezi tulipanga tufanyie uwanja tofauti, lakini Samatta yeye alishaandaa wazee wake, kataka tufanyie Samora. Kwa hiyo ni vita ambayo Samatta kaianzisha, sisi tutaimaliza. Yeye alipoenda kujificha huko, sisi tulitangulia. Kwa hiyo hamna shida.
Wakazi wa mkoa wa Iringa ambao watakuwa kwenye mji huu kabisa wanapata historia na Watanzania wengine ambao watafuatilia kupitia vyanzo mbalimbali. Ni neno gani unawashauri wakazi wa mkoa wa Iringa kwa tukio hili ambalo liko kwao? Ni kwa vipi walisupport jambo hili?
Kwanza mimi napenda kuwashukuru wakazi wa Iringa na mikoa ya jirani au na sehemu za jirani mpaka na Iringa. Tumepata mapokezi mazuri. Na pili, nahisi kwamba ilikuwa ni bahati kwao, sababu mpaka ile jambo limetoka Dar es Salaam tumefanya miaka mitatu, wamepata bahati lifanyike Iringa, basi ni kitu ambacho wao watakiwa wajipongeze au wajivunie, kwa sababu ni bahati wameipata. Na chengine sisi tunachoomba ni kuja kutusupport, ni kuja kusupport timu Kiba na kusupport timu Samatta, lakini kikubwa usiwaje support timu Kiba kwa sababu sisi ndio tuko wengi na tutawafunga. Kwa hiyo mimi napenda wakazi wa Iringa wajitokeze kwa wingi, waje wapate burudani, kwa sababu huenda labda mwakani tukarudi hapa kutokana na hamasa yao ambao watatuonyesha, au ukaenda mkoa mwingine. Kwa kama ikienda mkoa mwingine labda kurudi, huwezi kutegemea kama labda ipo siku labda utakuja kumuona Banda au Samatta au Ali tena akiwa uwanjani, labda unaweza kuona labda kwa mihangaiko mingine. Kwa hiyo wana wa Iringa watumie nafasi hii hapa kuja kusupport. Yani ni kama sikukuu, yani labda watoke majumbani wajae uwanjani watupe hamasa ya sisi kusema kwamba mwakani twende Iringa. Kwa hiyo wana Iringa ni wakati wao kuchagua kwamba tuje mwakani tena au tusije tena.
Neno zuri kwamba kila jambo zuri linakuwa na watu ambao wanalisimamia. Umeona Asas Bin Slum wamekuwa sehemu ya kulisimamia hili tukio. Unafikiri wao una neno gani la kuwasemea hapa hata kidogo?
Unajua mimi nikianza kuwazungumzia Asas au labda kuwazungumzia Bin Slum au na wadhamini wote au na wadau wote ambao wamehusika katika mechi hii hapa, unajua huwezi kumaliza sifa zao, lakini kikubwa kwamba mimi nasema tu Mungu awabariki na wazidi kuonyesha mchango, kwa sababu mchango hapa sio kwetu, kwa sababu huu mchango ni wa Tanzania wote. Kikubwa ambacho kinapatikana hapa au kidogo kinaenda kwenye jamii. Kwa hiyo Asas wazidi na kuwa na moyo huu, kwa sababu kuisaidia jamii kunaweza kuisaidia kwa mtu mmoja mmoja au kuisaidia kwa group. Kwa hiyo Asas wanatakiwa wafanye, au Bin Slum au wadhamini au watu wote ambao wamehusika katika mashindano haya hapa, waendelee kuwa na moyo huu, kusapoti na kusapoti vitu vingine zaidi ya hivi hapa.
Hebu mueleze Alikiba sekunde 30. Alikiba ni nani ambao kwa Mtanzania au mtu mgeni amfahamu Alikiba kwa maana yake na uwezo wake katika mchezo huu? Alikiba kwa kuna watu wametamba na Samatta wao, mtamba na Alikiba wako.
Yaani Alikiba neno moja tu ameweza kalizungumza, Alikiba ni mfalme. Kwa hiyo utajua mwenyewe utaweka wapi, ni ufalme kwenye mziki au kwenye mpira. Kwa hiyo Alikiba ni mfalme.
Asante sana.
Hapo hapo.